Mchezo wa karate uko na maana sana kwa kujikinga. Kuna maana ya kuwa na akili zinakuwa timamu wakati unacheza, unakuwa na timamu, unakuwa alert kila wakati, unachanga.
Unakuwa tu changamfu yani, jamaa changamfu yani, si ndio?
Na mchezo huu ni wa kusema kweli, ni wa ukicheza inakuwa ni mambo ya maumbile. Pia
Kuna mashindano ambayo mwandaa siku ya Jumamosi, Jumapili. Umuhimu wa mashindano haya ni yapi? Kwa nini umuhimu ni upi? Kwa nini mkaamua kuandaa mashindano haya ya Jumamosi, Jumapili? Yatakuwa wapi? Mnatarajia watu wangapi? Je, wale watakaotia fora wataenda wapi katika siku hiyo ama siku hiyo ya Jumamosi, wale watakaotia fora mnalenga waende wapi? Manake sidhani kama mnaandaa tu mashindano tu hivyo hivyo bure bilashi. Lazima mkuwe mnajiandaa kwa mambo fulani, mnalenga mahali fulani.
tunajiandaa hii mchezo wa Saturday, tutakuwa na Saturday na Sunday. Tutaanzia watoto na alafu tuko na cadet.
Kadeti ndio kina nani hao?
Cadet ni hii miaka kutoka miaka 14 mpaka miaka 20. Kutoka hapo tuko na miaka ingine inaitwa juniors, elite junior. Hiyo ni miaka kutoka 21 to 29. Kutoka hapo tuko na senior elite kutoka miaka ya 30 mpaka 39. Kutoka hapo tunaingia kiwango kingine inaitwa veteran.
Veteran.
Veteran kutoka 40 mpaka 49. Kutoka hapo tuko na ingine inaitangwa veteran senior.
Veteran senior.
Yes. Au wanatoka kutoka 50 to 59. Kutoka hapo tuko na ingine inatoka 60 mpaka 70. 70 hiyo ni senior veterans.
Senior veteran.
Yes. Kutoka hapo tuko na now the real veterans, wale wazee.
Bro, nyinyi mtaangusha wazee nyinyi huko Nyayo nyinyi.
Uzuri wa hii mchezo ni hauna miaka.
Ah.
Kutoka miaka 6 mpaka miaka ya huko mwishowe.
Bro, mmetarajia kama washiriki wangapi? 100, 200?
Karibu saa hizi tumepata karibu 100. Kwa hivyo tunatarajia kama 200.
Baada ya hapo selection watu wanaenda wapi? Kuna selection yote?
Tuna selection, tunafanya selection kutoka hiyo michezo kuona wale wanafanya mzuri, ndio tuanze kuselect wale wataenda World Cup. Itakuwa Japan mwezi wa 9. Mwezi wa 10 kutoka tarehe 25 tutakuwa na mchezo huko Japan ya World Cup Funakoshi Gichin 16th World Cup Tournament. Yes.
Huu mchezo mpatie kipusa huyo. Huu mchezo nchini wasichana, upande kwa wasichana ukoje?
Upande wa wasichana kwa saizi naweza sema mchezo uko poa na ni furaha yetu tumeona wasichana wameanza kujitokeza na pia tunawahimiza ambao wako pale nje wajitokeze waweze kujiunga na sisi, maanake ni mchezo mzuri.
Mchezo mzuri.
Yeah.
Umesema umetoka Tanzania, Asha, ni Asha. Asha, umesema umetoka Tanzania. Hivi kule nyumbani Tanzania mchezo ukoje huko ukilinganishwa na hapa pengine Kenya?
Aha, huko bado sijaijaribu. Hapa Kenya ndio mara yangu ya kwanza kucheza mchezo wa karate. Bali sana ndio nilikuwa napanga kurudi nyumbani ni compare mchezo wa huko na kule kuko aje.
Maanake ungefikiria pengine utajifunza mawili matatu hapa nchini ndio ukipeleka pale nyumbani. Ukifika kule bwana watu wa Bongo, wanajua wewe ndio mwenyewe mwenyewe, yani the star kabisa yani.
Ndio hiyo.
Au sio?
Na sio.
Dr. Charles Mbogwa, wewe ni official, umejitosa katika mchezo tangia mwaka 1989, 1989. Angalia, nipatie taswira mchezo huu umekuwaje nchini? Maanake ulianza kucheza kabla serikali za ugatuzi, sasa tuna serikali za ugatuzi, na pia unieleze mchango wa serikali kuu na serikali za ugatuzi katika mchezo huu wa karate.
Shukran Bwana Juma,
Kishike vizuri kiki.
kweli kabisa. Mchezo huu wa karate hasa ule ambao tunaangazia waitwa Shotokan, na ni mchezo ambao mwanzilishi wake ni yule Japanese ambaye anaitwa Funakoshi Gichin.
Gishinga.
Gichin, Funakoshi Gichin.
Oh, maana
Na wakati ambapo uliingia Kenya, ulipata wale ambao walitutangulia. Na kile ambacho walifanya, walitufunza vyema sana. Hivi kwamba nasi tukaona ni vizuri tuhakikishe ya kwamba wale ambao ni wachanga tuwawapatia yale mawaidha hivi kwamba wanaweza kunawiri vilivyo, ili miaka ijayo na wao waende mbali kama vile ambavyo sisi tumeenda. Kwa hivyo nikiangazia, tumejaribu sana, lakini kumekuwa na changamoto ambazo ni chungu nzima. Ukiangazia serikali kuu na uangazie vile ambavyo serikali kuu ya fadhili michezo kama ya ile ambayo tumekuwa tunaona hapa, michezo ya mpira, michezo ambayo ni ya kukimbia, riadha na mengine mengi, utaona ya kwamba karate haijapewa kipaumbele.
Mgao wa fedha ule. Riadha.
Lakini ukiangazia karate waona ya kwamba vijana wanaocheza karate wako na ukakamavu wa akili wa kuhakikisha ya kwamba wao hawaingii kwa madawa ya kulevya. Tena kila mmoja wetu anazo talanta mbalimbali. Na kwa hivyo sio sisi wote ambao twaweza kuwa wachoraji, waigizaji. Kuna wale ambao kama vile wenzetu hapa wamesema, wao talanta ile wako nayo, roho yao ya dunda karate. Kwa hivyo ni vizuri tuangazie karate kwa sababu inaweza pea wengi sana nafasi ya hata kupea nchi jina ambalo ni kuu.
Karate. Ajira.
Ukienda kwa county governments, wakati ambapo tulipata ugatuzi, jambo moja ambalo lilienda katika ugatuzi ni michezo. County government bado kama serikali
Maana kuna wizara zile za michezo, kuna mawaziri wa michezo bwana.
kunazo mawaziri ambao tuwaita county executive committee members, hawajafika kiwango ambapo waelewa karate sana. Na diposa tuwashukuru ya kwamba KTN imetupea nafasi ili wasikie yale ambayo tuwasema, ili tukiingia kule na wale vijana wako pale wapate angalau nafasi, kwa sababu kama vile ambavyo nimesema, sio sisi wote ambao tuwaweza kuwa engineer, la, kuna wengine talanta yao ni karate na hasa
Na haswa mfumo huu wa elimu wa CBC bwana, si lazima ni kuna kitu sana kemia nipate A.
aha.
Hata nikipata D, bado naweza jitosa katika michezo bwana, na mambo yako sawa, si ndio?
Yeah.
Amezungumzia kuhusu vijana bro, mpatie mic. Kona. Amezungumzia vijana, ni Shadrack eh?
Yeah.
Vijana wamejitosa katika mchezo, maanake angalia, namuona mwaka 1989 unaona senior kule. Nyinyi vijana ni kana kwamba kidogo mko pembeni bwana, hamjitosi mseme angalia mpaka mikanda bwana meusi. Nyinyi hamjitosi, mnasema bwana tupo hapa bwana, tupo tayari bwana kutoa mikoba ya uongozi kutoka kwa vigogo hawa.
Ni kweli upande wa vijana tunaweza himiza vijana mambo ya madawa ya kulevya kwanza waache, manake tunawahitaji.
Hii ina mushkili hii, kwa hivyo. Hii ndio ina mushkili. Haya, hii iko sawa na mboa. Kunradhi, endelea tu, ni zilizala. Wao watafanya mambo kizilizala hapa eh.
Naam, vijana tunawahimiza mambo ya madawa ya kulevya kwanza tuache. Sana sana kwanza waliofunga shule tunaweza taka sana hiyo siku ikifika on Saturday na Sunday wote kama wanaweza patikana tupatane Nyayo Stadium, wakuja waone ambavyo karate inachezwa, na pia kama watapata nafasi tunaweza waeleza zile clubs ambazo zipo.
Hizo clubs ni gani hizo kwa kidushu tu kwa ufupi?
Okay, tuko na Impala, tuko na Vision Plaza,
Oh, hapa karibu na Mombasa Road hapa.
naam, tuko na zingine huko Mathare. Club ni mingi, club ni mingi. So tunaweza wakifika Nyayo tutawaeleza, tutawaonyesha walimu ambao wataweza kuwaelekeza na hakutakuwa na hiyo kupoteza wakati kwa vitu ambavyo havifai. So tunawahimiza sana wapatikane hiyo siku.
Njagi, angalia bwana, watoto wetu wamefunga shule bwana. Mimi na vijana wawili wamefunga shule, wapo nyumbani sasa. Enzi zetu bwana, tulikuwa tukifunga shule bwana, wana nyumbani huko, ukienda wanasema ushago, Mashinani huko wapatwa jembe bwana, walimia mihogo pale nini. Siku hizi bro, ukipatia watoto wetu hawa wanasema, "Daddy, what are you doing, man? I can't do this thing, it's so hard for me. You want my hands to be..." Bro bwana, watu wafunga shule. Wasia wako bwana kwa hawa vijana wa siku hizi, kizazi cha sasa bwana kimpotea kweli, wafanye nini bro?
Tunawaomba wajiingize kwa michezo, hata kama sio michezo ya karate, michezo yote, michezo yote waingie kwa michezo, because michezo inawatoa ule kukaa kwa kufikiria mambo ingine, na michezo itawapatia nguvu hata za akili na mambo ingine ya kuendeleza maneno yao. Tunasema ukitaka kujiingiza kwa karate ni sawa, ukienda kwa football, lakini waache kukaa kwa TV kuangalia na kukaa huko kuwatch movies hazitasaidia.
Nasikia ndee tu
Maisha ile tunaishi iko na mambo mingi, hata vyakula wachunge, si chakula zote zinaweka nini kwa mwili.
Haya, bro, una sekunde 30, parting shot kwa haraka haraka. Sekunde 30, sekunde 20 eh?
Ningeomba serikali itupatie funding ya kuendesha hii michezo katika nchi hii, especially karate. Tungeuliza mkubwa wa sports, the CS, kutuangalia tuone vile tutaendesha hii mambo ya karate.
Asante. Parting shot bro. Sekunde 10.
Shukran. Mimi napatia Council of Governors wa nchi ya Kenya changamoto, waone vile ambavyo waweza hakikisha ya kwamba michezo imepewa kipaumbele, na wakati tunafanya yale tuhakikishe ya kwamba ni michezo yote, sio michezo ambayo ni chache.
Kwa mgao yani.
Kwa hivyo tuwe na michezo mingi ambayo tuangazia, na tusiseme ya kwamba ni kandanda tu ambayo yafaa ama mbio. Hayo ndio naweza sema.
Asante.
Shukran sana.
Mpenzi mtazamaji, mashabiki ni wengi ambao wapo studioni leo, wengine wako nyumbani. Kelvin Otieno, shabiki shakiki wa Arsenal, na kuona kuna vidosho pale pembeni na wadau wengine wengi ambao wamefanikisha makala haya ya Zilizala Viwanjani. Mwelekezi wangu Dennis Watachi, najua unanifukuza kwa sababu mimi nipo katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, jamaa la Chelsea. Suleiman Yere hayupo mbali sana, namuona pale pembeni ananiambia Hassan ondoka ondoka. Mimi ni wako Hassan Juma, tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu.